Yeremia 17 verse 5. Na wewe unakumbuka kuna wakati ulikuwa unasema ule nilikuwa nategemea kimeumana. Kuna mtu nilikuwa nagoja na nimetegemea, lakini sasa sikuona. Halo? Si kuna wakati ulisema kuna pesa unagoja mtu ulikuwa umetegemea? Eh? Alafu zikafeli. Zikafeli. Ati mahali nilikuwa nategemea. Sasa Biblia hapa inatufunza ya kwamba Bwana asema hivi. Na unajua Bwana anakuwa mke wako kamili, naye ana ruhusa ya kusema huyu ni bwana yangu. Sasa hapa lazima tuelewe mstari huu, kwa nini unasema ya kwamba Bwana asema hivi? Ni sababu ni bwana yako, alikuoa kupitia Kristo kwa damu. Kwa hivyo tumeoleka sisi tuliookoka kwa damu. Tuliweza kutolewa mahali kupitia damu na msalaba, tukaoleka, tukawa watu ambaye wameoleka. Sasa yeye ni Bwana wetu. Sasa hapa anasema hivi, asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. So tuanze hapo laana, tukisema tulilaaniwa kwetu, tukisema sijui kwetu kumekuwa namna gani, tukisema ati sijui nikifanya hivi naonanga ni kama ninalaaniwa. Tuanze laana hapo mahali zinaanza. Wewe unamtegemea ambaye ni mtu aliyo na damu na nyama na mwili. Mtu anaweza kuongea uongo, mtu anaweza kukudanganya, mtu anaweza kuwa hana hakika, mtu hawezi kakwambia kabla kufike usiku kutakuwaje. Unamtegemea wewe. Wewe umelaaniwa, ndio Biblia imesema, si mimi. Na hata mimi nimesema nasikilia hapo. Wewe umelaaniwa umtegemeae binadamu kama wewe. Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Ikarudi tukasomewa tukaambiwa amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Yaani kule kutoshereka, unaona yeye ni kama security. Bila yeye sasa hakuna kitu ambacho kinaweza fanyika katika maisha yako. Yeye unamfanya ndio mwisho. Sasa ujue laana hiyo ni laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ikatuambia na moyoni mwake amewacha Bwana. Yaani tayari ushawacha Bwana. Mwanadamu basi utakuwa umemkosea Mungu. Imani yako unaweka kwa mwanadamu. Mwanadamu ambaye ni kigeugeu. Wewe ataongea hivi, kesho ataongea hivi. Mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia na moyoni mwake amemuacha Mungu. Yaani ndani yako sasa hauna Mungu tena kama unamtegemea huyo mwanadamu. Lazima tuelewe. Hatujue ni wapi ambapo laana zinaingia. Kwa nini mambo yetu inakuwa hivi? Sisi tunaanza kuangalia maybe ni kanisa letu, ni mchungaji, ni jirani yangu, pengine ni mume wangu, ni dada yangu, ni ule ako pale, ni mzazi wangu, ni kwetu. Hata kama kwenyu kuko, sasa ingia katika hii, sababu hapa ndio mwanzo. Laana. Hii ni laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mtu ukisoma mstari, hebu soma mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Unasemaje? Maana
Maana atakuwa kama fukara nyikani.
Sikia. Sasa wakati ambapo unajikuta uko na ukame katika maisha yako, fukara nyikani ni kusema ya kwamba nyika is wilderness. Nyika Ni desert, ni mahali hakuna maji, hakuna kivuli, hakuna miti, mahali pale ni pakavu. Bwana Yesu asifiwe. Fukara ni kusema hakuna chochote. Wakati unajikuta ni kama uko nyikani, uko hauna chochote, unalia, unashindwa nini imeharibika. Sasa angalia wewe na moyo wako na Mungu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Imesema maana atakuwa kama fukara nyikani. Imagine uko kwa desert, jua ndio hiyo imewaka, hakuna mahali ya maji, hakuna kivuli, alafu hauna chochote cha kukula na cha kukunywa. Mtu anakuaga hivyo, na kuna wengi wako namna hiyo wakiwa katika miaka hii tulio na wakiwa Wakristo. Alafu anaanza kujiuliza, kwani mimi siombagi? Kwani mimi si... Haijalishi unafunga mara ngapi, haijalishi unaomba namna gani, lakini itajalisha vile wewe mwenyewe laana yako na Mungu umekuwa. Unaweza kuwa hata kwenyu hakuna laana, lakini hii ikaingia. Na hii laana ikiingia, utaanza kujiuliza maswali. Na shetani kazi yake ni kukujaza maswali, ndio ukijazwa maswali ndani yako uone hata huyo Mungu unayemtegemea anayeombwa hana nguvu na hana uwezo, sababu hajakutimilizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nisomee hapo pengine.
Hataona yatakapotokea mema.
Si unasikia? Hataona, yani mtu hufanywa kipofu. Kwa hivyo hana kitu. Na kweli unakuta wakati ambapo pengine mtu amekuwa hana uhusiano mzuri na Mungu, laana imeingia, unakuta huyo mtu anateta kila wakati, hawezi ona mambo mema. Hata akiwa hai hawezi kuanza kushukuru ni hiyo uhai, anaanza kuteta ni yale ambaye yamekuwa na anahitaji katika maisha yake. Sasa hawezi ona mambo mazuri katika maisha yake. Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hataona mema, hataona mema,
Hataona yatakapotokea mema,
hataona. Kwa hivyo mtu hufanywa kipofu, kipofu katika maisha yake. Yaani huyu mtu hana tumaini, anawekwa mtu ambaye hana tumaini, ni mtu ni kama mtu aliyekufa. Asiyekuwa na tumaini ni kama uhai hauko. Ni sababu huyo mtu hana tumaini lolote. Ni sababu tumaini lake lote alikuwa ameweka kwa mtu fulani, na sasa ule mtu fulani hajatenda. Sasa huyo mtu anapoteana na Mungu. Watu husema tu sisi tuliwacha kuabudu shetani. Sasa hii ni kuabudu. Ndio ulienda kanisani, lakini hiyo ni kuabudu. Kile kinaleta confusion, kile kinatuma katikati yako na Mungu kiingie katikati na kilete pasia, uache kuona Mungu, uanze kuona hicho kitu. Basi kwanza siku hiyo wewe umekuwa muabudu sanamu. Mungu atusaidie. Ni sababu sisi ni wanadamu na wanadamu ni wadhaifu, wanajikuta katika zile sera tu ambazo Bwana anazikataa. Anajikuta tu katika yale mambo ambayo Mungu anaikataa. Bwana Yesu asifiwe. Malizia hiyo mstari wa 6.
bali atakaa jangwani palipo ukame.
Sasa bali atakaa jangwani palipo ukame. Kuna wakati nilikaa jangwani palipokuwa na ukame. Miaka mingi sana imepita. Lakini ilikuwa tu ni mwaka moja, lakini niliona ni kama miaka 10.
Hakuna jambo ambalo lingemea. Jangwani kutamea nini? Hakuna mvua. Jangwani kutamea nini? Hakuna maji. Ni nini kitakuwa green jangwani? Ni vumbi tu na upepo ambaye unaleta vumbi ikizunguka zunguka hivi. Kwa nini unajipata kwa jangwa? Lazima uangalie mwenendo wako. Kuna mtu ambaye wewe unategemea, unamfanya Mungu wako. Ati asipokuja siwezi kula. Asipokuja, asiponifanyia hivi siwezi ishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile imani ikikuingia tayari laana imeingia. So kutaanza kuwa na ukame. Ukame ndio inaleta stagnation. Ndio inazaa. Ndugu yake ni stagnation. Inazaa. Sasa ikizaa basi inakaa hivyo. Kuna stagnation na kuna ukame, baba yake na mama yake. Sasa huyo mtu ni kawimbo. Siku moja Mungu atatubariki. Siku moja Mungu atatubariki. Dakika ya mwisho unajikuta Nairobi, mlikuja na wenzako, wenzako walibarikiwa, mlikuja na wenzako, wewe mpaka umezeekea Nairobi, unatafutiwa kanta na watu wenyu ndio uwekewe mizigo Gishagi. Gishagi. Ukifika huko wazee wakujui. Vile wanakunywanga kasupu, wamekaa huko miaka mingi. Wewe ndio unakuja kujaribu kuombaomba kasupu huko Gishagi. Huwezi kaa miaka mbili, miaka mbili ya tatu tunakuja tunakuwekelea kitu kingine ambayo inaitwa mchanga. Sababu hiyo dunia inakukataa. Unajua hata ukiwa katika nchi ya ukame, hata uende kwenyu bado utakuwa na hiyo ukame. Kwanza utaenda uharibu kwenyu na hiyo ukame, the spirit of desert. Kwenyu kunaanza kukauka, hakuna kitu kinaweza toka. Nilipatana na mama mwingine hapa, miaka imepita, mpaka nimemuombea, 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 mpaka siku moja nikamuita. Unajua kuna mahali mchungaji anaweza kukuombea mpaka sasa anakuita, sasa kuja tuongee, sasa sio kuomba, let us talk. Sasa nikataka kujua hii shida na hii ukame, huyu mama nyumba ni shida, huyu mama kukula ni shida, miezi inagonga 6, unaomba kazi, wengine wanakuja hapa 2 weeks, 3 weeks, mtu anapata kazi, hata kazi ya kufua peke yake haiwezi patikana kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikampa hata fare, nikamwambia kwanza rudi nyumbani, enda nyumbani. Wao kulikuwa Nyeri. Kufika nyumbani nikasikia kisaga ingine. Akaniambia tuwe pastor, hata huku kwetu unaweza kuja. Siku moja nikaenda huko kwao Nyeri. Huko Mukurweini. Nilipofika huko nikakuta kumbe hata wakati alifika huko ng'ombe ya mama yake ilikufa, ile walikuwa wanakutengeneza maziwa, na hata kashamba hakuna kitu kanamea. The same spirit alikuwa nayo huku Nairobi. Sasa inabidi tufanye ibada mahali pale, tuombe ndio huyu mama afunguliwe. Baadaye alifunguliwa na Mungu akamrudisha Nairobi. Akapata nyumba hata akaoleka. Akapata kibali. Ni sababu gani? Ni sababu na yeye alikuja akaanza kunitegemea mimi. Ati akija kwa pastor atapata unga. Akija kwa pastor, pastor hawezi kosa 100, atampatia ataenda kukula kwake. Hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Laana zitaondoka ni sababu yetu kumjua vizuri na kuwa watu ambaye wanasoma maandiko, wanaelewa mipaka yetu imefika hapa na Mungu. Sababu kila kitu kina mipaka. Hakuna kitu hakina mipaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee sasa, tuingie upande ya kubarikiwa. Nisomee hiyo chapter 17 verse 7.
Yeremia ni 17 mstari wa 7.
Yes.
Jeremiah 17 verse 7. Na tusome. Amebarikiwa mtu yule
Amebarikiwa mtu yule
Anayemtegemea Bwana,
Anayemtegemea Bwana.
ambaye Bwana ni tumaini lake.
Simamia hapo. Sasa hizi ndio baraka. Hapa ndio tunaanza baraka. This is the starting point of blessing. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Kitu cha kwanza niliwafunza kuhusu neno Bwana linamaanisha namna gani? Halo. Mama ambaye anamtegemea bwana yake, bwana yake hujua huyu ananitegemea. Na mtu ambaye anategemea mtu fulani huwa anampenda sana, huwa hawezi mkosea, huwa hawezi toka nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwa huyo mama hawezi chekeshwa na mtu mwingine huko, lazima ataambia bwana yake sababu anampenda, asiharibu ndoa. Sasa wewe ukichekeshwa na dhambi kidogo unatembea. Dhambi tu imekuchekesha kidogo, dhambi. Dhambi tu, kadhambi. Unaenda hapo. Unaoleka kidogo, alafu ikifika jioni unarudi kwa Bwana. Unaenda unaoleka tu na tumaogo, uogo tu, urogo kidogo, unaoleka. Alafu baadaye unakuja tunakusikia ukiabudu ukisema Bwana nisamehe, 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 Mungu nisamehe. Kwani huyu Bwana hata kama ni wewe, wewe utasamehe mke wako kila siku? Ameenda amependana na mtu mwingine huko, anakuja. Alafu unamwambia msamehe, unamwambia na basi nisisikie kitu kingine kama hiyo. Unamwachia pesa, alafu unakuta pesa zimeenda kwa jirani, hata wewe hauna kitu. Siku ya tatu utanyamaza useme ni Bwana, kweli ni kama Mungu anafanyia kazi. Siku ya nne utamuitia rafiki yake ama baraza. Useme sikizeni vile huyu mama anataka. Mtafanya, mtawachana. Taraka itakuja haraka. Hata Mungu hufanya hivyo, taraka inakujaga. Sababu leo umefanya hivi, kesho hiyo ingine umefanya hivi, kesho hiyo ingine unafanya hivi. Sasa anakuacha tu, unakuwa tu wewe ni mtu ambaye anaabudu Bwana, lakini ndani yako kuna ukame. Ni sababu kuna kalaana. Kuna ukame. Tukikuangalia hivi tutajua wewe uko na kashida. You have a problem. Yes? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa hata mimi nahubiri, sikuwa najua mambo hii. Hata mimi ni Mungu amenisaidia. Sikuwa nayajua. Ninahubiri, ninahubiri, lakini hata mimi niko na kashida, niko na kaukame ndani yangu. Na mahali kuna ukame hauwezi enda ukapata kitu ambaye kitakusaidia, ni ukame mtupu. Hata neno peke yake ya kuambia watu barikiwa wabarikiwe huwezi toa, sababu hata huna kitu ndani yako. Hakuna blessing ndani yako. Ni sababu bado kuna kalaana. Na hiyo ndio huwa tuna avoid kila wakati, tunaikimbia. Sababu hakuna mtu anapenda laana. Unakimbia. Ni kama hii nyumba ama nyumba ishike moto. Unafika mahali sasa unawachana nayo, unasema kila kitu wacha iishe, wacha mimi nikimbie, nikaokoke peke yangu, wacha ichomeke. Kuna mahali inafika katika wokovu, unawacha vyote, unasema hata kama ilikuwa kama asali, hata kama kitu fulani inakuwa kama nini, ni sababu ningependa baraka ya Mungu, wacha niende nikaishi na wale waliosimama vizuri, wanaomwabudu Mungu kwa kweli na roho, wanaokaa katika njia za Bwana. Hao ndio nitakaoenda kwao na kuishi nao. Naye Mungu atakutoa katika nyika nyingi, atakutoa katika nyika nyingi, atakutoa katika mambo ambayo yamekuwa magumu katika maisha yako. Yale ambayo umeona ya kwamba ni kama haiwezekani, itaanza kuwezekana katika maisha yako. Ni sababu ndani yako kunazo chemichemi. Ni sababu aliyebarikiwa, tutamsikia vizuri, anakaa kama mti. Hebu soma.
Maana atakuwa kama mti
Maana atakuwa kama mti
uliopandwa kando ya maji,
uliopandwa kando ya maji. Yaani wakati wake ukifika wa kuzaa matunda, ule mti hauna kuchelewa. Halo? Hauna kuchelewa.
Unatoa matunda wakati unapofaa. Ni sababu hautachelewa ule mti wa kutoa matunda, ni sababu una rotuba, una maji. Una maji. Unafanywa na Mungu kwa njia hiyo. Kama Mungu amekuahidi baraka, haitachelewa, itafikia kile ambacho amekuahidi. Ni sababu wakati wa kubarikiwa ukifika, utabarikiwa wakati unapofaa kulingana na sheria ya Bwana. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani utakuwa kama mti uliopandwa kando ya chemichemi, yani kando ya miti, kando ya mto. Yaani kila saa maji yanapita hapo. Kuwe na ukame, hata kama hiyo mto imeenda imekuwa nyembamba ambaye haina maji mengi, kuna mzizi umeenda ukaingia kwa yale maji. Kwa hivyo utakuwa ukiona kila wakati mti ule unatoa matunda kila wakati. Ninaongea na mtu ambaye Mungu anataka kubariki. Ni sisi wenyewe tunafaa kusimama vizuri, tuondoe laana ya kutegemea, tumtegemee Bwana. Mwaka huu tumtegemee nani? Hebu tusomee hapo pengine.
Uenezao mizizi yake karibu na mto.
Uenezao mizizi yake karibu na mto.
Karibu na mto.
Yaani unafika mahali kile unatamka kinakuwa. Praise the living God. Kile unatamka kinakuwa. Hallelujah.
Amen.
Kuna mzee mmoja alikuja hapo wakiwa na mke wake, akaniambia nimuombee sababu mwaka huu anataka gari. Na ni mzee wa imani, sababu nimeona wakati mwingine alikuja akaniambia anataka kitu fulani, tukaomba kikapatikana. Nikamwambia basi, sababu umekuja na mke wako na vile mmesikizana na mke wako na vile ndani yenu nyinyi ni waombaji, mtakipata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kusema ya kwamba mti uliowekwa mizizi ikaingia ikaenda pale kwa mto, hakuna siku matawi yake yatakauka, yatakuwa kila wakati yanayeyuka vizuri, yako green. Ninatangazia mmoja maisha yake kila wakati yawe yameyayuka na yawe yako kila wakati yana mazao katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tujue kubarikiwa ni mtu yule akaae mawazo yake ikimgoja, ikimfikiria, ikikaa, ikiwaza, ikijua ya kwamba huyo Mungu ndio ambaye mimi ninamtegemea. Kuna wakati nilikuwa nategemea mtu fulani ataniitia kibarua. Sasa hata nilikuwa naambia mama, we goja, kuna kibarua tunaenda next week na hiyo kibarua itanipea pesa. Sasa mpaka naweka tumaini langu, mama anaweka tumaini kwa ule. Siku moja huyo mzee, sababu tulikuwa urafiki na yeye sana. Wakati tumetegemea, tumegoja, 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 tumegoja. Nilisikia baada ya siku tatu ati hata ile kazi ule mzee alifanya. Baada ya kwenda kwake akaniambia, unajua mimi nilijaribu kukupigia nikasikia inaniambia haingii, haingii, haingii. Na sasa mimi ni story kwa mama. Naye mama ananigoja mimi ati next week tutalipa kitu fulani na tutalipa maduka na madeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kutoka hapo unakuwa stressed. Sababu landlord anataka pesa ya nyumba na ni hapo ulikuwa umefikiria itapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu ambaye anategemea mwanadamu. Hilo jambo linaweza tuma hata Mungu afunge mbingu yako. Afunge. Kwa sababu utakompea aje binadamu na Mungu? Kama Mungu anawacha binadamu kwa shamba la Edeni, anakuta amekula ile matunda alimwambia si. Sababu mtu ni wa kuwekewa sheria.
Lazima angewekewa sheria, usikule hii mti, ukule ile. Lakini anakuta mtu mwingine wamepatana, wamekuwa marafiki na Adam, dakika kidogo, kula hii miti. Sasa kutoka hapo ndio Mungu akaona mtegemea mwanadamu. Na ujue huyu mtu amewekwa vizuri, alikuwa starehe. Ajali kile atakula na atakunywa. Astuki. Shamba iko na maji, iko na wanyama unacheza nao, wanakulinda huko. Matunda ndio hiyo kukula, hata ufanyi kazi, uchukui jembe. Alafu anawekewa sheria, anashindwa kufuata tu sheria kamoja, usikule ile moja, only one. Only one. Na ndiye alituma tuwekewe 10 sasa. Sasa yeye alishindwa kamoja, sasa sisi tukawekewa 10. Tukaambia usiue. Uheshimu baba na mama. Usifanye usharati. Usidanganyane. Tukawekewa mingi. Na yeye alikuwa amewekewa just one, usikule ile. Hakukuwa kitu kingine. Sasa wewe imagine wewe wakati unavunja hii 10 moja yake, generation yako itakuwa aje? Desert. Sababu generation yako itawekewa mingi kuliko vile wewe uliwekewa. Itawekewa mingi. Sheria nyingi. Na ndio unaona kila siku baada ya hiyo kukakuja mambo ya dunia, nayo dunia ikatengeneza parliament. Nayo parliament kila siku wanakaa chini kukutengenezea sheria kila siku. Wanaamka asubuhi au wanakulaga pesa yako ya tax, waamuke asubuhi wakakutengenezea sheria, na wanaenda na magari kubwa watengeneze sheria ya kukushika wewe, utoe pesa, usifanye hii, usifanye hii, ushikwe, ufanye nini. Kila siku wako huko, miaka 5 inaisha, mnawarudisha wakawatengenezea sheria hapo, sababu ya mtu mmoja aliyebomoa sheria moja. Sasa wewe ukiwa wewe unabomoa kasheria kamoja ama unabomoa hii 10 unaziondoa, sasa wewe unafikiria utatengenezewa sheria ngapi? Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua wakati ambapo tunakuwa righteous, Biblia inasema ya kwamba sasa hatutatawalwa na sheria, Romans. Sasa hatutatawalwa na sheria, tutatawalwa na Roho wa Bwana. Hatutahitaji hizi sheria. Sasa wewe utahitaji kuambiwa kuiba ni vibaya kama umeokoka vizuri. Si unajua hii ni pesa ya mwingine, si umpe? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kama sasa hivi Isaac anatupigia hapa muziki, tunacheza, tunacheza, mwingine anachukua giri, unafikiria mwingine ni roho imemshika, na kumbe anarukaruka ndiye aende akanyage hiyo giri na alivaike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Sababu hana sheria, hajui sheria. Hajui sheria. Sababu sisi tunapookoka basi Mungu anatuondoa katika kile kitengo cha sheria, anatuweka huru, tunakuwa na mawazo mazuri, positive mind always, clear mind kila wakati. Hatuna shida na mtu, hatuna ubaya, tuna upendo, tuna furaha ndani ya moyo. Unajua wengi hawana furaha ndani ya moyo sababu hata hawajui kuokoka ina maana gani. Hawajui hiyo furaha hutoka wapi. Hawajui chemichemi inatoka wapi ya furaha. Na chemichemi ya furaha inaletwa na Mungu, na Mungu mwenyewe ndio huleta hiyo furaha. Wacha furaha ya pesa na mali, wacha hiyo. Hiyo hata inafikaga mahali inakupa stress na inakukasirisha. Kuna furaha ya Mungu ambaye ni chemichemi ya Kristo, inaingia inakupa amani, unajipanga vizuri, unaona kila kitu, hakuna mlima katika maisha yako. Lakini leo hii milima ni mingi, milima ni mingi. Mpaka Yesu mwenyewe anatuambia tukiamini tu kama aratari, yani ile mbegu ndogo zaidi, tutaambia mlima ondoka hapa enda huko. Hatuwezi, sababu ndani yetu kuna karana. Hatuwezi. Praise the living God. Unajua Mungu anatuongelesha sababu anatupenda. Anataka na sisi tuishi maisha ambaye ni ya kumvutia, aje kwetu. Aje kwetu. Na unajua stress ni mbaya, inatumanga hata mtu asioge. Si mnajua hivyo? Mtu anaamka anakaa pale kwa jua kidogo, unafikiria ni jua naota na nikufikiria. Anakuwa kama sinzi. Hata akifika kwa nyumba hawezi osha hata vyombo. Vyombo vya juzi ziko hapo.
Hizi zinafanya fanya hivi. Mungu, hata roho wa Mungu atakuja wapi? Mungu haendagi mahali pachafu. Hata wewe kama unakujaga kanisa bila kuosha kwako, bila kuosha sufuria, osha kwanza ukuje kanisani. Na kama kwako utadiki bedroom, tandika kwanza ndio uweze kuabudu Mungu. Roho wa Mungu hawezi kukutembelea usiku. Tengeneza huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si mzungu alituambia cleanliness is the second to. Lazima tuelewe. Safi. Sio tu usafi wa kiroho, usafi hata wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue kubarikiwa. Kubarikiwa ni nini? Na tunahitaji. Hakuna mtu apendi kubarikiwa. In fact hata mimi bado nataka kubarikiwa na zaidi, niendelee, ni zaidi. Nibarikiwe na nibarikiwe kabla nifike pale ukingoni wa uzee wangu. Nibarikiwe hata nione wajukuu na wajukuu. Nibarikiwe, niwe nawapatia story. Niwe ninawaambia vile nikiwa kijana nilivyofanya. Kuna mtu apendi. Hizo ni baraka. Na zitatoka wapi kama tuna laana? Ha? Tutakuwa na vifo vya mapema. Tutakuwa na mambo mengine ambayo inatukata miguu, unashindwa kuamka, unashindwa kusema nini, unashindwa hata utaongea nini mbele ya watu. Utaongea nini? Na unajua hiyo ndio kitu ambaye shetani hufanya. Usipate nafasi ya kusema ushuhuda hata moja. Utaongea nini? Utatoa ushuhuda gani mbele ya watu? Na anajaribu kukunyamazisha, kukunyamazisha, kukunyamazisha kila wakati. Sababu anajua ndani yako kuna laana. Na unajua laana inakuja na kushtakiwa. Na shetani kazi yake ni wakili wa kustaki. Anakustaki kila siku, anakustaki usubuhi. Ndiye anaitwa mshukani. Kazi yake ni kustaki. Anastaki kutoka usubuhi mpaka jioni. Amekustaki ya jana, ya juzi. Unapokuja kanisani, unasimama pale kwa mlango, angalia ile imani, anaiamini namna gani? Anakustaki, anakustaki. Na sisi ndio tuondoe hiyo laana, basi tumwamini Mungu na tukae katika njia za Bwana na tuweze kumwamini huyo Bwana na tumtegemee yeye. Ni sababu tunapomtegemea Bwana, Bwana ana suluhu letu. Siku moja mimi huwa ninasema nilitegemea washirika, nikakaribu kukaa chini watoe pesa ya kulipa nyumba ya Mungu huko. Nikajaribu, nikawaambia hawatoi, na wakawa tu hivyo, hawatoi, hawatoi. Na saa hiyo tunalipa 8,000. Hawatoi. Sasa nikashindwa hata ninahubiri nini? Na ni ya nyumba, ya nyumba, ya nyumba ya Mungu. Si ati yangu, ya nyumba ya Mungu. Mahali wamekalia. Unawaambia sasa mjue next month tutafukiwa. Hawatoi. Hey! Mungu akaniambia ni wewe nilikuita. Hawa wahubirie tu, mwenye atasikia asikie, mwenye hatasikia shauri yake. Mimi nilimleta kwako, mwambie ukweli, ndio uondoke. Mimi nikasimama mbele ya madhabahu nikiwa peke yangu kama mchungaji, nikamwambia Mungu uliniita, na kama wewe ndio uliniita, hii nyumba ni yako, isifungwe. Mtu alitolewa kutoka Nyeri akaniletea pesa 24,000. Tukalipa nyumba. Tukalipa. Mtu ambaye hakalii hizo viti anakuja tu peke yake, anakuja Tuesday. Haja tu Tuesday. Akaniambia pesa wakati, na alikuwa amekaa miaka mingi. Ameombewa, ameenda na umesahau. Mtu anakuja tu hapa. Kumbe na mimi Mungu alikuwa ameniambia usubuhi nitalipa hiyo nyumba. Nikashindwa Mungu atalipa namna gani? Kumbe ametayarisha mtu. Mtu anatoka Nyeri mpaka hapa, anakuja kushukuru. Akija kushukuru, Mungu ananiambia, si nilikwambia enda ulipe nyumba. Unalipa nyumba ya Mungu. Alafu mtegemea mwanadamu? Lazima nijue kile ninaongea sababu niko na experience. Naelewa kile ninaongea, nakielewa vizuri, nakielewa. Nakielewa vizuri. Nakielewa. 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 I know. Na wewe sikia vizuri, sababu wewe laana ndio iondoke. Mpende Mungu. Muamini Mungu. Muamini Mungu na umpende.
Uone vile Mungu ataanza kufanya miujiza ndani yako. Wewe utakuwa dawa ya wengi. Watakuuliza ulifanyaje biashara yako ndio iko hivi? Ulifanyaje hivi ndio uko na hii kitu? Ulifanyaje? Unamwambia ni Mungu, ni Mungu. Mimi namtegemea Mungu. Na mtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Mwanzo 22 mstari wake wa 16. Mwanzo 22 mstari wake wa 16.
Mwanzo ni 22 mstari wa 16. Genesis 22 verse 16.
Genesis
22 verse 16.
22 verse 16. Inasemaje yako?
Na tusome. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa ametenda neno hili, wala hakunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. 17. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Simamia hapo tu. Huyu ni Abrahamu aliyemwamini Mungu. Hakuamini mtu mwingine, aliamini Mungu. Kwa hivyo kuamini Mungu, akaambiwa nitolee mwana, akamtoa. Sasa kutoka siku hiyo akaambiwa, sasa kutoka siku ya leo uzao wako utazidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama wewe ukimwamini Mungu unampeaga roho yako yeyote ama nusu. Sijui kama unampeaga mali yako yote ama nusu. Sababu hapa huyu jamaa Mungu alitaka kuona kama anamuamini vizuri. Mpaka akaguza mali yake, mtoto wake. Kaguza akamwambia sasa niletee huyu mtoto umfanyie sacrifice ndio iwe ibada. Alipoangalia hivi akaona wa huyu hata anastahili kubarikiwa, huyu atabarikiwa. In fact hata wewe umezaliwa ni sababu ya Abrahamu. Hii alifanya. Hii peke yake ndio ili wewe, sababu wewe ni uzao wa Abrahamu. Hii alifanya ndio imefungua maisha yako ukawa mtu ambaye amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaongea na mtu. Ninaongea na mtu ambaye Bwana anataka kumbariki mwaka huu. Ninaongea na mtu ambaye anataka kubarikiwa na Mungu. Mungu anahitaji hata mali yako, hata wewe mwenyewe, hata chochote kile kiko ndani yako ni cha Mungu. Mkabidhi yeye, muamini yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mpe sifa yeye. Chochote chochote ulicho nacho ni cha Mungu. Nataka usimame. Thank you Lord. Tunataka kudedicate mwaka huu mambo yetu, kazi zetu, dedication to dedicate na pia jamii yetu. Tutakapoingia katika maombi, ni vizuri umpe moyo wako, umpe mali yako yote. Mwambie ingilia biashara yangu. Mwambie ingilia watoto wangu, sababu wengine wanakuwa kisirani. Usipowachunga Bwana, mimi siwezi. Nimewadedicate mbele yako Bwana. Dedicate kazi yako, dedicate hata kuomba kwako mwaka huu. Dedicate maisha yako hata kuishi katika maisha ya wokovu mwaka huu. Dedicate. Bwana atakusikia. Bwana anakupenda. Bwana anakujua.
Hata wewe ambaye umekuwa unataabika, wewe ambaye umekuwa na kilio ndani yako, wewe ambaye umekuwa ukijiuliza maswali mengi, jikabidhi mbele za Bwana, jipeane tu, mwambie Bwana unastahili, mwambie ni wewe Bwana tu, ni wewe Mungu, unaweza Bwana, unaweza. Fungua tu kinywa chako, mwambie you are the only Lord. Sema tu na yeye, mwambie tu Bwana unastahili, unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili Bwana, unastahili Jehova. Oh Yesu mwana wa Mungu, wewe ni baba yetu na Mungu wetu. Wewe ni Jehova uliye juu sana. Wewe neema yako Baba inatosha. Baba, najikabidhi mikononi mwako maeraita, kama mtume wa siku za leo Bwana, kama mtumishi uliomwagia mafuta wa wakati huu Bwana, nikanene neno lako Bwana. Ninajiachilia mikononi mwako maeraita. Baba, ninajua naweza kuwa na mawazo ya kibinadamu, lakini Bwana ukituacha Bwana, nani anaweza kutusaidia? Ukituacha Jehova, nani atatushika mkono maeraita? Oh Yesu mwana wa Mungu, oh my Father Jehova, bila uwezo wako, bila nguvu zako maeraita, na dedicate Bwana maisha yangu mikononi mwako, na dedicate madhabahu haya mikononi mwako, na dedicate nyumba yangu mikononi mwako maeraita. Mimi singejitengenezea watoto, mimi singejitengenezea mke, singejitengenezea Jehova hata nyumba, singejitengenezea yale nilijaribu Bwana kwa mafikira zangu yalishindikana. Niliaibika mimi mwenyewe maeraita, ni sababu nilijitegemea, nikawa na ukame mwingi, nikawa na kilio maeraita, nikawa Jehova kila wakati nanung'unika. But today, my Father, I dedicate my heart to you, my Lord. Oh, my Father, oh Yesu mwana wa Mungu, ninakushukuru Mfalme, ni sababu My coach. Orakataraba. Oh my Father. Oh my Writer. Baba wa milele. Baba wa milele. Baba wa milele. My Father. Oh my Father. Oh my Father. Oh my Father. Oh my Writer. Oh my Father. Oh my Father. Oh Ribashe. Bwana wa mbinguni. Bwana wa milele. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Nitalilia nani Bwana? Nitalilia nani my Writer? Nitalilia nani isipokuwa ni wewe? Baba, nitalilia nani? Nitalilia nani my future? Isipokuwa ni neema yako my Father. Nitalilia nani? Nitamuita nani my future? Nitamuita nani isipokuwa ni wewe Bwana? Nitakuita Baba, nakuita. Ingilia kati, ingilia kati katika chochote kile Bwana utanikabidhi, na kile umenikabidhi Bwana ninakipeana mikononi mwako Baba, kwa uwezo na utukufu Baba, uishivyo milele. Thank you Jesus my Lord. Thank you my Father. Thank you Redeemer.